Nisingependa niweze kwenda pia katika, singeweza kwenda katika habari ya familia, maana naona pia muda kweli unatukimbia. Kwa hiyo naomba niishie hapo, na kwa unyenyekevu kabisa nimkaribishe ndugu PhD holder Mzee Rutasha Dadi kwa ajili ya mada ya leo, namna ya kushinda changamoto za soko la ajira. Karibu sana mzee, tuna dakika 45 za uwakilishi, then baada ya hapo tutatoa floor kwa ajili ya maswali na kuhitimisha. Karibu sana Mzee Rutasha Dadi.
Jamani, na wasalimia wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Nitazima video ili tuweze kusikilizana vizuri. Kwanza nimeona kwamba nilete somo hili la ajira kwa sababu kwa kweli kwa muda mrefu nimekuwa nikijihusisha katika kutafuta wafanyakazi katika taasisi mbalimbali, na mara nyingi baada ya kujifunza neno la Mungu nagundua kwamba kuna vitu vingine ambavyo ni vya muhimu sana. Labda hata kabla ya kuanza, kwa sababu nimeleta somo langu hili ambalo limejengwa katika kitabu cha wale ambao wana Biblia. Mnaweza mkafungulia Biblia zenu mkaangalia kitabu cha Kutoka sura ya 31. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 hapo. Watu ambao mna Biblia ninaomba mchukue kwa muda, kama uko kwenye simu yako itafute ili tuweze kwenda wote pamoja. Nitashukuru pia kama baadhi yenu mnazo Biblia za Kiingereza, kwa sababu niliazimia tangu mwanzo kwamba tutatumia lugha zote mbili ili tuweze kupata uelewa wa pamoja. Kwanza sijui kama presentation yangu wote mnaiona
Naam,
Inaonekana vizuri tu.
kana vizuri.
yeah.
Si. Sasa labda ili kabla tujaanza tuangalie elimu ya wenzetu waliotutangulia hasa Waisraeli, ili tuweze kuangalia soko la ajira kabla hatujaanza hapo. Kwamba wenzetu wa Israeli wa sehemu kubwa na wajibu mkubwa wa wazazi ilikuwa kuhakikisha kwamba kama ni familia, kama ni watoto, wote wamejifunza kwa makini sana sana kuhusu elimu inayowahusu, lakini inayoihusu jamii pia. Na watoto wale walifundishwa sana katika njia mbalimbali, lakini wakiwekewa msisitizo wa mambo ya asili, kuangalia mambo ya asili, nyota za angani, miti, maua yaliyojaa kila mahali. Walijifunza sana katika elimu ile mambo makubwa kama matatu hivi. Kitu cha kwanza walichojifunza sana ilikuwa kujifunza mambo ya kiroho, kujifunza mambo ya kiroho kuhusu kutoa sadaka, kuhusu ibada, matoleo, pamoja na matambiko mengine mbalimbali ambayo yalikuwa yanamwelekea Yesu Kristo. Lakini pia walikuwa wanajifunza mambo ya maadili. Walijifunza sana mambo ya maadili, mambo ya utu wema, jinsi ya kuishi. Lakini kitu cha tatu walichojifunza sana, walijifunza sana stadi za maisha. Kwa stadi za maisha ilikuwa ni kitu cha lazima kwa mtoto wa Israeli kujifunza na kuelewa. Na kwa hakika tunagundua kwamba hata watu waliotutangulia Hata watu wa zamani ambao tunawafahamu watumishi wa Bwana, wengi pia walikuwa wanafahamu stadi za maisha. Tunaye msomi mkubwa sana Paulo aliyekuwa amesoma sana, lakini kwa kweli alikuwa haishi kwa elimu ile aliyosomea, alikuwa anaishi kwa stadi za maisha. Alikuwa mtengeneza mahema, alikuwa ni tent maker. Lakini tunamfahamu Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe kwa mfano kwamba alikuwa akiishi kwa kujitegemea, kwa kufanya kazi za mikono. Hata kina mama pia walifundishwa kufanya shughuli zao za mikono. Tunasoma katika kitabu cha Mithali 31, mwanamke huamka asubuhi, yaani kazi za mikono, kazi za mikono na stadi za maisha ilikuwa ni sehemu kubwa sana. Na akawa wanafunzi, mtu alipenda ajifunze zaidi, alienda kwenye vyuo vya manabii. Vyuo vya manabii vilianzishwa na manabii hasa walipozianzisha zile shule za manabii, tunakuta kwamba zile School of Prophets walikuwa wanajifunza mambo mbalimbali, lakini walijifunza sana shughuli za kazi ya mikono. Tunamwona hata Elisha wakati fulani akiwa na wanafunzi wenzake anakata miti kwa ajili ya kutumia. Kila kitu walilima wenyewe na walijifunza shughuli wao wenyewe katika maisha yao. Na ndivyo hivyo walivyofundishwa akina Samuel, akina Daudi kule Bethlehem milimani, akina Daudi, akina Daniel wakikamatwa na kwenda kujifunza kama nilivyokwisha sema, Yesu mwenyewe, akina Timotheo wakifundishwa na mama zao. Kwa wajibu wa kumfundisha mtoto elimu mbalimbali na stadi za maisha, kwa kusema kweli, Ellen G. White anasema ilikuwa ni it was a criminal. Anatumia, anasema it was a criminal for Israel to just be let grow without any trade. Neno trade walilotumia ni kuwa na ujuzi wa aina yote. Kwa walijifunza ujuzi, walijifunza sana ujuzi katika wakati ule. Sasa tuje kwenye somo letu, tunapokuja kwenye somo letu la leo ambalo tunaangalia juu ya soko la ajira. Soko la ajira. Kwanza, soko la ajira ni soko kama soko lingine lolote. Ni kama soko la ndizi, ni kama soko la madini, lakini lenyewe ni la ajira. Kwa kweli ukisoma vizuri, ajira, taasisi hizi za ajira hazikuanza sana na mipango ya Mungu. Mtanikosoa kama nimekosea, ndio maana tunafanya reflection. Lakini kwa kweli mpango wa Mungu ilikuwa kufanya kazi. Yaani wanadamu kitu walichopewa ilikuwa ni kufanya kazi, kufanya kazi na kuzalisha. Lakini baadaye yakatokea masoko ya ajira. Na wapendwa, jioni ya leo tunaweza tukakubaliana wote pamoja kwamba pamoja na kwamba Tanzania kuna shida sana ya ajira, lakini hakuna shida ya soko. Hakuna shida ya soko. Kama nilivyosema huko nyuma, wenzetu wa Israel walipokuwa na ongelea juu ya kazi, kazi ya mikono ilikuwa inaonekana kama ilikuwa ni kazi ya maana sana, ni kazi ya muhimu sana, kazi ya muhimu sana, kazi ya mikono. Kwa kusema kweli, mwanzo kabisa Mungu hakututengeneza tuwe tumeajiriwa kama tunavyofanya sasa. Lakini soko la ajira ni soko linalonunua na kuuza, linanunua na kuuza, linanunua elimu, linanunua vipaji, linavitumia, linazalisha kama kiwanda chochote, kama kiwanda chochote. Kwa hiyo kuna kuwa wanaohitaji na kuna wanaotafuta. Kwa supply kwa kifupi inatoka kwa wanaotafuta kazi, na watu wenye waajiri ndio wanaokuwa wanawatafuta hao watu. Kwa hiyo hata kama mtu anasoma au anafanya kitu chochote, ni vizuri sana afahamu soko la ajira limekaaje, ni watu gani ambao wanatafutwa, ni aina gani ya ujuzi Lako. Mtu anaweza akasoma akaja pale na knowledge, ana busara, lakini mpaka alielewe kanisa lako lazima akae awafahamu. Kufahamu, maarifa, understanding inatokana na experience mtu anayoitengeneza muda mrefu katika maisha, katika maisha, katika maisha, katika maisha. Kwa ni muhimu sana kujipatia muda wa kuelewa mambo, muda wa kuelewa mambo, hata kama tumetoka katika elimu nzuri ya namna gani. Kitu cha tatu ambacho wapendwa, ningependa leo tukiangalie kwa kifupi ni knowledge, na labda hiki ndicho ambacho nimesema nisisitizie sana, au maarifa au elimu. Mara nyingi watu wengi tumeconcentrate katika kutafuta knowledge. Knowledge, understanding, hivi vyote vinaweza vikasomwa. Hata mambo ya kazi pia yanaweza yakasomwa, skills. Na mara nyingi tunaambiwa, oh bwana, unajua nyie hamna mambo ya skills, hamna ujuzi wa kufanya mambo kwa mikono yenu, hamna ujuzi wa kufanya kwa mikono yenu. Kwa hiyo hii set ambayo mimi naita WOOKS, wisdom, understanding, knowledge, skills, hivi vitu vilitoka kwa Mungu na vilitoka kwa Mungu vimwezeshe kufanya shughuli fulani. Ilikuwa ni project ya Mungu yeye mwenyewe ambayo ilikuwa inahusu vitu vya thamani sana, vitu vya thamani ambavyo Mungu mwenyewe alikuwa anataka kuvitengeneza, kiasi kwamba kama mtu anatengeneza laini, iwe laini ni nzuri. Na unaweza ukashangaa ni kwa nini sisi bado tunanunua kutoka nguo kutoka China. Labda unaweza kukuta lining tu, kuweka lining, ile skills, ile workmanship ambayo ameandika hapa, yani ataweka mstari vizuri, atatulia, ataweka mstari vizuri, labda mstari wetu umepindapinda. Workmanship. Mtu mwingine amejenga nyumba hii, mwingine amejenga nyumba hii, wote wameshona nguo moja, lakini moja ukiangalia unaona imesimama vizuri kabisa. Mambo ya skills. Knowledge. Watu wengi tumetumia pesa nyingi katika kutafuta elimu, knowledge.
Mungu wangu.
Ni kweli kabisa, sio kwamba kuna tatizo la kazi. Tumejifunza wenzetu Wayahudi, kazi za mikono ziliheshimiwa sana. Mtu aliyefanya kazi ya mikono aliheshimiwa sana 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 sana. Kwa hiyo nirudie tena, soko la ajira linatafuta hekima kwa watu ambao wanataka kufanya shughuli za uongozi, shughuli za utawala, lakini hata nyumbani kwako unatakiwa sana kuwa na hekima, kama ni baba, kama ni mtoto, kumwomba Mungu, kwa sababu hekima hii haitoki kwa mwanadamu, ni kitu kinachotoka mbinguni.
Na imeweka na chakula.
Na hata kama utakuwa umesoma, unaelewa mambo.
Sana, utakuwa ni mjanja, unafahamu kuchonga vitu, lakini una hekima, basi unaonekana kama vile hufai. Na ndugu zangu, tutakubaliana wote kwamba kuna watu wengi sana ambao wamesoma, lakini ambao watu wakiwapima wanasema, sasa huyu amesoma, elimu inamsaidia nini? Mbona hana hekima kabisa? Kumbe kwamba hekima ni bora sana. Hekima ni bora sana. Watu ambao wameandika sana kuhusu hekima katika Biblia, nikiangalia ni Ayubu, ni Daudi na mtoto wake Sulemani. Hao katika vitabu vyao nafikiri ndio wameandika kuitafuta hekima na uzuri wa hekima na ukubwa wake na mawanda yake na mapana yake na kina chake kuliko mwandishi mwingine yoyote, kwamba itafute hekima usiache. Tafuta hekima, wisdom, usimwache. Tafuta understanding, usiache. Knowledge, sitaki kuandamine kwamba knowledge sio kitu cha muhimu, ni kitu cha muhimu sana, lakini unahitaji skill set ya vitu vingine. Basi Mungu kama amekubariki ukawa na hizi skill set, utakuwa mtu wa muhimu sana. Unaweza kubariki taifa, ukabariki familia yako, ukabariki watoto. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba wenzetu Wayahudi walikazania sana hiki kitu cha mwisho, skills, kazi za mikono, kitu kidogo ambacho unaweza tukazalisha. Na tumeona akina Paulo walivyoishi, walikuwa na elimu kubwa, lakini walikuwa ni tent maker pia. Alikuwa anaishi kwa kutengeneza mahema. Ilikuwa ni kitu cha muhimu. Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliishi, pamoja na kwamba alikuwa na utajiri mkubwa, aliishi maisha ya kawaida kwa kutengeneza vitu. Alikuwa ni fundi seremala, fundi seremala. Ndugu zangu, tutafute sana elimu, tutafute sana elimu tunavyoweza, lakini tumwombe Mungu atupatie hekima, atupatie maarifa, lakini tusipuuze kabisa kazi za mikono. Labda tu niseme wenzangu hapa mnaoishi hapa Dar es Salaam, kuna wenzetu ambao mikoa ya huko mwanzo kabisa walikazania sana skills. Ukienda mikoani kule unakuta kila kata angalau ina chuo cha ufundi. Kwa kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, utajua kwamba watu wazuri wanaoweza kutengeneza magari vizuri wanatoka mkoa wa Kilimanjaro. Sorry to say, lakini wengi wanatoka kwa sababu kule watu walijifunza kazi ya mikono, kuchonga vyuma, kutengeneza magrill, kila kitu cha namna hiyo, na baadaye wamepata pia pesa, wamepata kipato kwa sababu ya kazi ya mikono. Skills, skills. Nirudie tena. Kwa nirudie tena jinsi ya kuepuka tatizo la ajira. Moja, ufikirie kwamba si lazima uajiriwe, lakini ni muhimu uwe na kazi, na kazi za kufanya ziko nyingi, kazi ziko nyingi. Na tangu zamani wenzetu walithamini sana kazi za mikono, walithamini kazi za mikono sana sana, na sisi tunaweza tukajifunza kwenda katika njia hiyo. Basi kwa kuhitimisha, ni washukuru sana ili tuweze kuwa na muda wa kutosha wa kuweza kutafakari katika hili, lakini kiwakumbusha kwamba hata shule za zamani za mitume watu walifundishwa sana katika maisha ya kawaida, tukimsubiri Yesu arudi mara ya pili, lakini huku tukijishughulisha. Tuwe mbaraka, tuwe mbaraka kwa ajili ya kanisa, tuwe mbaraka kwa ajili ya familia zetu. Kazi ya ATAPE, tumeitwa kwa ajili ya kutoa, tumeitwa kwa ajili ya kuijenga kazi ya Mungu katika dunia hii. Kwa hiyo tujitume sana katika uzalishaji, tujitume sana katika kutafuta hekima Maarifa pamoja na elimu. Kikubwa sana, tafute hekima inayotoka mbinguni. Mungu awabariki sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amina sana, amina, barikiwa sana Elda Rutasha Dadi kwa uwasilishaji mwema.
Amen. Ya talanta. Kwa hiyo kila mtu kwa talanta yake ambayo amepewa kabisa anaweza akaitumia, akipata opportunity, akipata channels au network, akaitumia vizuri na akajiongezea kipato.
Asante sana kwa mchango wako. Ni tunashukuru. Labda pia nitoe angalizo pia hawa influential speakers hawa pia, kama alivyosema mwasilishaji kwamba tuwe na hekima. Hekima ni jambo la msingi sana katika habari ya professionalism, na hekima hii sasa itokayo juu. Ukiangalia pia kama ulivyosema dada, iko vizuri sana, lakini pia kuna changamoto. Wengi wa influential speakers hawa wakati mwingine wanatumia vitu ambavyo ni unrealistic. Wanampa mtu matarajio makubwa sana ambayo kimsingi unakuta uhalisia pia yawezekana yasiwepo, lakini all in all hekima itokayo juu yatakiwa sana. Mwasilishaji amesema kwamba Tanzania ina tatizo la ajira ila si kazi. Ili tunalisemaje? Halo?
Halo,
Karibu, karibu.
asante. Mi naitwa Daniel Konya.
Karibu sana Dr. Nkonya.
Asante, na mimi napenda tu kuchangia. Kwanza napenda kumshukuru mwasilishaji mada kwa kutoa mada hii ambayo ni mada muhimu sana kwenye kipindi hiki ambacho kweli kuna changamoto ya ajira, na kama kanisa tunahitaji kuweza kusaidia au kusaidiana ili tuweze kutatua. Nimependa msemo wake aliosema kwamba hakuna ajira lakini kazi zipo. Hili ni jambo ambalo si jepesi kulielewa kwa kijana ambaye amesoma katika setting ya Tanzania na anasubiria apate ajira, lakini tuna jukumu la kuweza kuelimisha vijana au watu ambao wanatafuta kazi kwamba cha muhimu ni kuwa na skills kwenye ulimwengu wa ajira, hasa kwenye private sector unakuta kuna gap, waajiri wengi wanalalamika hakuna watu, yani zile skill set ambazo wanazitafuta kwenye market hazipati, lakini kuna watu tena mtaani ambao hawana kazi
Ndio Dr., endelea Dr.
na wamesoma. Hello?
Unasikika, endelea.
Nasema nadhani ushauri mkubwa ambao unatakiwa utolewe saa hizi ni watu ku study skill set kwenye soko ambazo waajiri wanazitafuta. Kwa mfano, kuna biashara nyingi, of course niko kwenye business nitakuwa niko biased kidogo. Kuna biashara nyingi ambazo watu wanatafuta watu wa sales, watu wa mauzo, na mimi huwa napenda sana mauzo kwa sababu yani ni eneo ambalo ajira yake mimi naiona, yani kazi zake ziko nyingi sana. Mtu akitengeneza skills za mauzo anaweza hata akawa hajaajiriwa akaenda kwa mtu akamfanyia marketing au akamuuzia product zake, akawa hata mtu wakati hapo akatengeneza hela. Kwa hiyo swala la kutengeneza skills nadhani ndio takiwa liwekewe msisitizo mkubwa sana. Kwanza tufahamu ni skill gani zinatakiwa kwenye soko la ajira, na hizo skill ukishazitengeneza ajira kwako haitakuwa tatizo. Kama ambavyo tunafahamu kuna watu ambao wamejua kutengeneza hizi skill, utakuta anaajiriwa kampuni hii, anatoka anaenda nyingine, anapandishiwa dau, anatoka anaenda nyingine, analipa mshahara mkubwa, anamnunua kumtoa kumleta huko. Huyo mtu anakuwa amejua kutengeneza zile skill set ambazo employers wanazitafuta.
Sasa hiyo ndio kitu kikubwa tunatakiwa tumove kutoka kwenye kupata knowledge ya shule na tuanze kutengeneza skill set ambazo waajiri wanazihitaji, na ukishatengeneza hizo skill set, ajira au kipato au kazi kwako haitakuwa ngumu kupata. Sasa hiyo ndio tunatakiwa tujifunze. Langu lilikuwa ni hilo tu, asante sana.
Asante, shukrani sana Dr. Nkonya. Dr.
Ndio,
Nkonya, nizidi kuwa kwako kidogo kwamba mwasilishaji amesema kwamba elimu inatusaidia kupambanua mambo, lakini soko linahitaji added advantage kama skills.
ndio,
Na nafahamu kwamba wewe ni daktari wa watu, lakini vile vile wewe ni mfanyabiashara ambaye uko katika industry ya printing industry.
ndio.
Sasa nikiangalia elimu yako ni ya fani ya udaktari, lakini unachoshughulika nacho sasa hivi ni industry, katika industry ya printing industry. Sasa hili ambalo analisema mwasilishaji kwamba elimu inatusaidia tu kupambanua mambo, lakini si elimu kwa ajili ya kutupatia ajira au kutupatia kazi, lina fiti vipi katika nyanja yako wewe?
Yeah. Hello.
Halo, umenipata?
Unasema inafiti vipi katika, nimeelewa mwishoni, inafiti vipi katika,
Katika fani yako wewe kwamba elimu uliyoipata ni kwa ajili ya ni udaktari wa binadamu, lakini shughuli unayoshughulika nayo ni printing industry. Naona elimu uliyoipata ni tofauti na kile unachokifanya.
yani ndicho hicho ambacho nilikuwa najaribu kusema kwamba so yani unatakiwa of course ninachokifanya saa hizi nafanya biashara ya nauza vifaa vya safety, nafanya na ushonaji na printing partly. Ni sehemu ya kazi ambazo nazifanya, lakini ambacho mimi nimekuja kugundua baadaye sana baada ya kuwa na, of course nilikuwa na interest ya business katika maisha yangu, nikaja nikagundua si yani hamna kitu cha muhimu binadamu ambao anatakiwa kukijua kama selling, kuuza. Unapokuwa unaajiriwa, hata watu ambao unakuta ni waajiriwa lakini wanafanya kazi kila siku, wanahama huko, anakwenda huko, anaongezewa mshahara, hao watu wamegundua kwamba wamejua namna ya kujiuza. Na hakuna tofauti yote mtu ambaye anauza product kama mimi nafanya printing au service na mtu ambaye ameajiriwa, ukichunguza kwa undani, kwa sababu mtu ambaye ameajiriwa ambaye anajua kutengeneza zile skill set vizuri zikafiti mahitaji ya mteja, anafanya essentially hicho hicho kama ambao mfanyabiashara anafanya. Kwa sababu mimi nikiwa nauza kitu, kwanza naangalia uhitaji wa mteja wangu, alafu natafuta product ambayo anahitaji na naendelea kuiboresha hiyo product yangu kiasi kwamba leo na kesho iendelee kumfaa huyo mteja wangu. Kama ni nguo, leo sijaishona vizuri, kesho naiboresha naiboresha ili nisimpoteze yule mteja. Likewise, mtu ambaye ameajiriwa na anafahamu anataka add value kwenye ajira yake, ataongeza skill set, kwa maana kwamba yule mwajiri wake atakuwa anamuona wa thamani leo na kesho. Hata akitaka kuondoka, atatamani kumretain. Kwa nini? Ana value kubwa sana pale ofisini kwake. Na hivyo hivyo unavyomshikilia mteja, mteja ukiwa unafanya product nzuri, hata acha kuja kwako, kwa sababu anapata value fulani kutoka katika product au service ambayo unaipata.
Naam.
Kwa hiyo ili uuze kitu lazima kama unauza service zako kama mwajiriwa, personal service kama mwajiriwa, lazima uadd value katika service zako.
Amina. Naam.
Lakini unauza product, lazima uadd value katika product zako, ili kwamba ukishafanikiwa kwenye hiyo stage, yani wewe hautapata shida ya kazi, hautapata shida ya kipato tena, kwa sababu ulimwengu huu unatafuta problem solvers, na wewe kama you are a problem solver katika ofisi yako, no one will let you go. Yeah.
Asante sana Dr. Nkonya, shukrani sana kwa nyongeza yako.
Yeah.
Na pia niwakaribishe ndugu wasikilizaji au wenzangu kwamba Dr.
Sasa.
Nkonya yuko katika hiyo industry kama alivyoelezea ya printing industry, lakini pia katika vitu vya usalama. Kwa hiyo mkawa mnahitaji vitu kama hivyo, karibuni sana, mnaweza mkamcontact. Mada yetu ya leo, mwasilishaji asema kwamba watoto wa Israel au familia za Israel walikuwa wamejengwa katika mambo matatu makubwa. La kwanza ni jambo la kiroho, la pili ni jambo la maadili, ya tatu ni stadi za maisha. Kwa hiyo basi nikaribishe kama kuna swali lolote katika mada hii ya leo, karibuni sana. Tuna takriban dakika chache, turudishe kwa mwenyekiti. Karibuni sana.
Labda wakati tunasubiri watu wanajitayarisha, nimshukuru sana Dr.
Naam, karibu.
Nkonya. Sasa unasikia Dr. Nkonya alichokipata, kwa sababu amemove, sio kumove, bado anapenda sana kazi yake ya tiba, lakini huenda wala haimpi faida, anaifanya kama sehemu ya service, kwa sababu kusema kweli daktari Tanzania labda ufanye kazi muda mrefu sana ndio unaweza kupata kipato kikubwa, lakini mishahara yetu kawaida ni ya kawaida.
Naam.
Kwa hiyo ameamua kwamba pamoja na kwamba hii kazi anaifanya, ameongeza kitu kingine cha kumpatia kipato.
Naam.
Ameongeza kitu kingine cha kumpatia kipato. Wala yeye hakujiajiri, ila ameajiri watu. Kujiajiri ni pale wewe umesomea kitu fulani, kama daktari, unafungua hospitali, unakaa mle mle, unatibu, wewe umejiajiri. Hujaajiri watu, umejiajiri wewe mwenyewe, unajipangia na mshahara wako. Lakini kuna vitu vichache alivyoviongea. Nataka nisisitizie hii item ya pili ya understanding au maarifa, jinsi ya kupata. Yeye huenda ameshapata hasara na faida na amelijua soko. Hii ndio understanding. Understanding unaifahamu kwa kufanya kitu kwa muda mrefu, kwa kuharibu na kufanikiwa. Kwa watu wengi wanaogopa hiki kitu, au anaingia kwenye kitu unasikia, yule bwana amefungua duka, lakini analifahamu soko, anaifahamu hiyo biashara.
Naam.
Understanding hiki kitu huwezi kukipata bila kuingia. Kwa hiyo lazima uanze upate hizo understanding, upate ulielewe, upate hayo maarifa yanayotokana na hiyo kazi ambayo unataka kufanya. Na beta nisisitize tena kwamba kwa kweli mpango wa Mungu sana ni tujifanyie kazi, na kazi ndugu zangu zitabana na kubana na kubana. Ninawaambia watu baadaye zitakuwa saturated. Katika kipindi chetu sisi miaka ya 60 70 hapo, mtu alikuwa akimaliza darasa la 8 lazima apate kazi. Mtu aliyekuwa amemaliza form 4 ilikuwa lazima apate kazi, walikuwa wanaziita direct employment, lazima apate kazi. Mtu akimaliza form 6 hata kama amefeli ilikuwa ni lazima apate kazi. Kwa hiyo kulikuwa na kazi zilikuwa zinaitwa direct employment, watu wakimaliza tu watu wanaenda wanapata kazi. Bado hizo kazi zikaisha, siku hizi hazipo, hamna direct employment. Watu wenye diploma wakakosa kazi, watu wa degree wakaanza kukosa kazi, na baadaye tutakuwa na kizazi, sio kwamba watu wamekosa kazi kama watu wanavyofikiri, kizazi cha watu waliosoma. So hii nchi inaendelea, Tanzania inaendelea, hata kama wewe hutaki, nchi inaendelea. Watu ambao tumeona nchi hii miaka 25, miaka 50 iliyopita, sio jinsi ilivyo, na itabadilika na kubadilika. Lazima na ujiposition kuishi katika hicho kizazi kingine kinachokuja. Utakuwa unafanya nini? Watu sasa hivi wanaishi muda mrefu kuliko huko nyuma. Sasa hivi average ya kuishi Tanzania inaanza kukaribia miaka, tunaenda huenda tunamaliza tukamaliza miaka mingine 10 ijayo watu wao kwenye 70 years. Hiyo itakuwa ni average. Sasa hivi wako kwenye 64, 63 ni average. Kwa hata siku hizi mtu akifariki bado ni mdogo, watu wanashangaa amekufa kwa shida gani jamani? Kwa sababu watu wanaishi muda mrefu. Tujitayarishe kuishi kwenye dunia nyingine, tufahamu, understanding is very very important. Nawaambia watu, unaweza ukaenda kwenye mashirika mengine mpaka ukatoka hujaelewa, hata kama umekaa miaka 40, Ukatoka tu unafahamu kile kitu unachokifanya, lakini ile kampuni yote kwa jumla hujaielewa bado. Unajua, ukajiunga na chama, unaweza ukawa kanisani, kanisa hulielewi. Kwa lazima ufanye vitu fulani fulani, vitu tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti katika maisha, hasa katika kazi za kila siku. Kitu kingine napenda nimshukuru sana yule dada aliyeongezelea kuhusu skills zingine ambazo sio lazima za mikono, tunaziita soft skills. Soft skills sasa hivi ni za muhimu kweli kweli, na niwaambie vijana muanze kukamata soft skills. In fact, kwenye ajira watu wanatafuta soft skills zaidi kuliko technical skills, kwa sababu technical unaweza ukajifunza, lakini zile soft skills, communication, language, watu wengi wanachukulia lugha kama ni kitu poa, lakini language ni soft skills, communication, networking, hizo ni soft skills. Jinsi ulikuwa unaongelea hao watu influencer, au ni watu wanajifunza mambo ya communication, wanajifunza mambo ya communication, jinsi ya kupeleka message kwa wakileta communication, na wanaonekana ni watu wajuzi sana, wako eloquent katika kuongea. Kwa hivyo vitu watu wanajifunza siku hizi. Kwa hizo skills mbalimbali pamoja na soft skills zinajifunzwa. Kama wewe ni daktari, kwa mfano Dr. Nkonya angekuwa ni anajua Kiingereza, anajua Kifaransa, ndio.
Asante dokta, muda umetutupa eh?
Asante sana. Soft skills, asante.
Asante sana dokta, nashukuru sana kwa uwasilishaji mzuri, na naona muda umekuwa mchache, maana mada imekuwa very interesting na naamini watu wana mambo mengi ya kuweza kuchangia, lakini kwa sababu ya muda pia huko umetutupa mkono, nimkaribishe mwenyekiti wetu wa ECT Mr. Ntahondi. Karibu sana. Kabla tujafunga, karibu sana Mr. Ntahondi.
Asante mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nakushukuru sana ndugu Walego. Ndugu Walego ni makamu mwenyekiti ambaye anasimamia mipango na fedha katika ATAPE ECT. Lakini pia kabla sijamshukuru Dr. Dadi, naona kulikuwa na mkono wa Mama Tuvako na Mr. Fungo, sijui kama ilikuwa ni swali au unaweza ukawapa ukawasikiliza kidogo mwenyekiti.
Karibu, karibu, karibu mwenyekiti, kwa ridhaa yako tafadhali, waruhusu. Karibu Mama Fungo. Okay, karibu. Okay, endelea, endelea.
Habari za jioni.
Njema tu.
Mimi sio Mama Fungo, mimi ni Fungo mwenyewe. Nashukuru kwa kunipa nafasi.
Okay. Karibu.
Nilitaka kuongeza kwenye mahali fulani hivi kuhusiana na watu kujitambua, mtu kufahamu alivyo, mtu kufahamu ana strength gani, ana uwezo kiasi gani katika maeneo gani, anafahamu nini, tabia yake ikoje, ana mielekeo gani, mwenendo wake ukoje, kujifahamu mwenyewe, halafu kufahamu pia ana mapungufu gani, kujitambua kwamba ana mapungufu haya na ya kwamba yanaweza kuwa na matokeo gani hasi, kama ni mapungufu, na kama ni strength, kufahamu zinaweza kumpatia uwezo, zinaweza kumpatia faida gani. Kutokea hapo anaweza sasa kujua atajichanganyaje kwenye jamii ili aweze kutoa mchango wake, kufanya kile ambacho jamii inakihitaji, na kwa kutumia kile ambacho ni strength yake akaifaidisha jamii, na kwa mtindo huo jamii nayo ikampatia return, ikampatia kitu ama cha kujiendesha, kinaweza kikawa cha kifedha ama kinaweza kuwa namna nyingine ambayo inaweza na yeye kumwezesha kuendesha maisha yake. Lakini kama ana changamoto, kama ana mapungufu fulani, itamwezesha sasa kujua ni namna gani atazishughulikia changamoto hizi ili zije kuwa strength, badala ya kuwa mapungufu zije kuwa strength. Na kuhusiana na habari ya hekima, hekima hii dada alisema vizuri pale kwamba mtu anaweza kuzaliwa nayo, lakini kuna wakati fulani ukishajitambua, hili jambo la kujitambua linapokuwa kwako, unaweza kulifanya, unaweza kuomba sasa kupata hekima ya namna ya kuzishughulikia changamoto. Kitabu cha Yakobo kwenye sura ya kwanza mstari wa 5 kinasema hivi kuhusiana na habari ya hekima. Nitasoma kwa Kiingereza. If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth all men liberally and upbraideth not, and it shall be given to him. Anasema kama mtu wenu akiwa hana hekima, na amuombe Mungu, naye huwapatia watu wote bila kuwanyima, naye hakemei, na yeye atapewa. Kwa hiyo chanzo cha hekima ni Mungu mwenyewe, na kila anayeomba hekima basi atazipata kutoka kwa Mungu. Lakini ni pale tunafahamu kwamba tukoje, tunajitambua kiasi gani tunapata hiyo hekima. Huo ndio mchango wangu, asante sana.
Asante sana, asante sana kwa mchango mzuri. Kujitambua ni jambo muhimu sana katika soko la ajira. Shukrani sana. Kuna mkono mwingine ulikuwepo, tafadhali.
Ya labda Mama Neema Tuvako kama bado ana jambo, na naamini haitokatika, huwa inakuwa haikatiki. Basi inaonekana hoja yake haipo tena. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wote kwa kuweza kuchagua kuhudhuria katika kipindi hiki cha kuongeza maarifa, lakini kwa namna pekee naomba nimshukuru mzee Dr. Rutasha Dadi kwa kutumia muda wake ambao si rahisi kwa ratiba zake, lakini ameweza kujiandaa na kutuletea wasilisho zuri. Dr. Bwana akubariki sana na familia yako.
Amina, amina,
Lakini pia nimefurahi kuona baadhi ya wanafamilia wanaotumia jina la Dadi wameweza kuhudhuria kwa wingi, na ni jambo jema, na naomba niwakaribishe tena wiki ijayo siku kama ya leo Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa na vipindi tofauti tofauti, mada tofauti na wabobezi mbalimbali kama alivyo Dr. Rutasha Dadi. Baada ya kusema hayo, naomba baraka za Bwana ziandamane na kila mmoja ambaye amechagua kuwa miguuni pa Yesu kupitia kipindi hiki, sio tu cha kuongeza maarifa kuhusiana na maisha haya, lakini tumepata reflection kutoka kwenye neno la Mungu ambao ndio taa katika maisha yetu. Basi Bwana atubariki sote katika jina la Yesu, amen.
amina,